Kwenda kupiga Hamad, weka mpira pale, kamata mtoka mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula, kona.
Alifanikiwa mlinzi wa kati Hamadi Waziri, mmoja kati ya wapigaji wazuri kwa makini mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula yake na kwa nyingine.
Pigwa moja kona kubwa huku inachezwa, unaondosha tena, wanacheza vizuri, wanaondosha tena, Jamadullah cheza vizuri, anaondosha kwenye hatari, inapigwa tena, Juma Shemvuni, Juma Shemvuni anakwenda kuwatanguliza Mbeya City. Pigi tu mashabiki wa Mbeya City ambao wamefika katika dimba hili la Sokoine hapa jijini Mbeya wamekuwa na furaha sasa. Ama dakika 6 za kipindi hiki cha pili, tazama, iligongwa kichwa ikarudishwa tena na Juma Shemvuni, wakaondosha Azam FC, ikarudishwa tena.
Moja kati ya nafasi nzuri sana mlinzi Juma Shemvuni, kama ilikuwa haina madhara, nyepesi sana ile ambayo amekutana nayo Juma Shemvuni ambaye alikwenda kuongeza kasi ya kushambulia. Hamadi Aziz aliweka akaondoa Mudathiri ya haya Abbas. Utulivu wa hali ya juu ambayo utanao ule mpira mlinzi wa kati Juma Shemvuni.
Dube apoteza mpira ule, kwenda kucheza Juma Luzio. Suleiman Ibrahim anaiweka ndani, kwenda kucheza. Oh! Bao la pili, bao la pili kwa Mbeya City. Ah, walijichanganya wenyewe, walijichanganya wenyewe Azam Football Club. Tazama, Selemani Ibrahim alikwenda kuiweka ile ndani, mlinzi Daniel Amoah alipokuwa hapo karibu pale, Eliud Ambokile, Daniel Amoah akaenda kupachi mpira na mguu akaenda kambani.
Amekosa utulivu Daniel Amoah wakati anafanya marking ile mpira.
Cheza mpira Juma Shemvuni, unaondosha tena mpira ule, Ayub Ruben Lyanga anapiga chenga nzuri kwa wanapata bao la kwanza Azam Football Club, miongoni mwa mabao mazuri kweli kweli, anafungwa na Ayub Ruben Lyanga, piga kenda kugonga ikaingia kwenye kamba zile. Hao ni mawili, tazama hiyo hapo.
Alifanya safari, alikubali Juma Shemvuni. Ayub Ruben Lyanga akitumia makosa ya walinzi wa Mbeya City kushindwa kufanya marking ya kumzuia.